Michuano inaanza na mpaka pale ilipofikia hatua ya awali michezo imepigwa. Viongozi wa Yanga ni kwamba walitoa kauli wao, malengo yao ni kuifikisha timu katika group stage kwa sababu imekaa miaka mingi sana bila kuifikia group stage. Ilipofika group stage, michuano imeanza ya hatua ya makundi, tunaona kama mashabiki sasa wanaitaka vile hatua ya robo finali. Ni sahihi mashabiki kuweka kupressurize kikosi cha Yanga ili kiwapeleke hatua ya robo finali kutokana na malengo ya wapinzani wao Simba?
Sidhani hata kama mashabiki wa Yanga wana pressure namna hiyo. Maanake nadhani walienda kuipokea timu yao walipotoka ugenini kucheza na Medeama, na nadhani moja kati ya vitu ambavyo labda vinaweza vikawa ni boost kubwa sana kwa Yanga ni kwamba mashabiki ni kitu kimoja sasa hivi. Usikii zile kelele za chokochoko, zile dissenting voices ambazo zinatokana na the fact kwamba kuna mgawanyiko ambao upo. Kwa mfano umesikia Simba leo kuna watu wanaongea kwamba oh, wachezaji wanachezewa, sijui wanachezewa nini, wanachezewa nini, inabidi watutolee ufafanuzi. You don't hear that from Yanga. Ni kwa sababu wamenavigate vizuri sana kwenye zile club politics na kuhakikisha kwamba kila mtu anaimba kutoka kwenye kitabu kimoja, anaimba ubeti ule ule ambao kila mtu anauimba, and that's a good thing. Lakini tukija kwenye attitudes za wale wachache ambao wanaamini kwamba labda hizi timu zina haki ile ya kimungu, God given right ya kushinda, nadhani huwa nasema kwamba sometimes mashabiki wetu wana disillusionment, yani wana mawazo ambayo yanakosa uhalisia, kwa sababu unajua mpira wetu sisi hatua uliofikia hapa, tukijaribu kurudi nyuma kwenye historia, mpira wetu kwenye club football ulikuwa sehemu ambayo sio nzuri sana, na haikuwa kitu cha kawaida sisi kuona ni kawaida timu kufika group stages kama ilivyo sasa hivi. So mi nadhani mashabiki wawe waelewa na wawe wanaheshimu mashindano, kwa sababu unajua klabu zetu hizi, ukisikia kwamba kuna klabu kama Asante Kotoko ya Ghana ambayo hujaisikia katika miaka hivi karibuni, lakini wana nusu fainali za mashindano mbalimbali ya Afrika 10. Hivi timu zetu hizi zingekuwa na nusu fainali hata 5, tungekuwa tunasikia kelele kiasi gani? Umeelewa? So it's all ni vitu ambavyo vinakwenda kwa muda, kwamba finally tumekonka hii hatua ya kuona group stages ni kitu cha kawaida. Tujipe muda. Project ya 5 years, 10 years, tunaweza kufika sehemu ambako Simba, Yanga zina attract wachezaji wakubwa ambao wako tayari hata kuja kwa fedha kidogo, kwa sababu wanajua labda hapa wataonekana na timu zingine kubwa. Lakini mashabiki wanapaswa kuwa na matarajio ambayo yana uhalisia na hizi timu, kwa sababu hata hawa wachezaji wa kimataifa ambao timu zetu zinawasajili, jiulize kitu kimoja, mchezaji ambaye Simba au Yanga inamsajili kutoka Ivory Coast, kama huyo mchezaji hakwenda Europe, kama hakwenda North Africa, kama hakwenda South Africa, inamaanisha kwamba sisi tunapata wachezaji daraja karibu la 4. Manake West Africa sio kwamba hakuna matajiri wa kuinvest kwenye klabu zao ili zifike hapa waliko Simba na Yanga. No, it's because wameamua kufocus kwenye kugroom vipaji, kuviuza. Kwa mfano ASEC pale umeona wakati wanakuja kucheza na Simba waliuza Aziz Ki Yanga na wameuza nani Karim Konate Salzburg. Umeelewa? Umeona Simba walimsajili Pape Ousmane Sakho, leo yuko zake Ufaransa. Usishangae in 3 years, 4 years ukakuta Pape Ousmane Sakho yuko Wigan au yuko Brighton au anacheza Brentford. Umeelewa? So why am I telling you that? Ni kwa sababu watu wa West Africa wameamua kwamba focus yao iko kwenye biashara. Sisi focus yetu iko kwenye kuhakikisha hizi klabu zinafanya vizuri, which is not a bad thing, lakini lazima expectations zetu ziendane na uhalisia, kwa sababu Afrika kwa mfano kwenye Champions League, kila msimu wa Champions League kwenye zile timu 16 zile ambazo zinaunda makundi manne, kuna timu 5 au 6 ambazo kwa investment waliofanya, kwa mishahara wanayolipa wachezaji wao, kwa fedha ambazo wanatumia kusaini wachezaji, wana haki kuliko sisi ya kudai kufanya vizuri. Fedha ambayo kuna kauli niliitoa nikicompare mshahara wa mtu kama Percy Tau analipwa dola 100,000. Dola 100,000 inalipa mishahara mingapi hapa Tanzania? Dola 100,000 ni roughly milioni 250. Milioni 250 Simba wachezaji wangapi wanalipwa hapa? Au Yanga au Azam? So timu ambayo inamlipa mchezaji mmoja Shilingi milioni 250 ambazo nyinyi mnasajili timu nzima, there's no way nyinyi mkawa na haki ya kudai ushindi kuliko wale, kwa sababu huyo ni mchezaji mmoja. Sasa tukihesabu timu nzima, si utakuta ile budget tunaosema sisi ya timu kwamba bilioni 17 ni merely mshahara labda wa kuanzia goalkeeper mpaka midfielder namba 6 tu peke yake. Na huo ndio uhalisia wa mpira wa Afrika, ndio uhalisia wa mpira wetu wa CECAFA. Umeelewa? So haimaanishi kwamba eti sisi tujisikie vibaya, ni kumanage expectations zetu kwamba haiwezekani wewe ujisikie vibaya kufungwa na Ahli, ujisikie vibaya kufungwa na Wydad au Raja au Sundowns kwa sababu yule amewekeza kuliko wewe. There's absolutely, yani hakuna dhambi kwenye kukubali tu huo ukweli, na kwa sababu ukiukubali huo ukweli maybe na wewe kuna siku unaweza kuja kufika pale alikofika, kwa sababu hata hawa kina Ahli there was a time zilikuwa timu ndogo, Sundowns there was a time walikuwa timu ndogo. Ungeenda kwa mfano South Africa mwaka 2000, Mamelodi Sundowns hawakuwa timu kubwa kihivyo. Ungeenda kwa mfano Egypt in 1970 ama 1965, Ahli hawakuwa wakubwa kihivyo. Kwa hivyo hata sisi kwa sababu tunacheza na hawa, tunajifunza na tunaona wanavyoendesha klabu zao, our task ni kuhakikisha kwamba tuna elevate mpira wetu ufike level, na inawezekana kwa sababu sio kwamba eti hawa watu wana chochote kikubwa walichotuzidi zaidi tu ya dhamira, na ile dhamira yao wanai back up na vitendo halisi. Unajua kama kwenye imani tunasema kwamba imani bila matendo ni mfu. Kwa sisi wa Kristo, kwamba wewe huwezi unawaambia watu wewe ni Mkristo, lakini wakikuangalia matendo yako hayaendani na ile imani ambayo umeelewa. So hata sisi kama kweli we are serious about this, we need to improve na kuelevate mpira wetu ili uweze kufika. Kwa hivyo mimi siko kwenye kapu moja na hawa mashabiki ambao wanatoa sana pressure kwa hizi klabu, kwa sababu the competition is big. The competition ya hapa Afrika unashindana sisi wakati tuna udhamini huu labda wa bilioni 5, bilioni 10. Ahli wamewahi kusaini deal kwa mfano na kampuni kubwa ya Middle East 30 million dollars, mkataba mmoja tu, dola milioni 30, mkataba kwa miaka 3 au miaka 5 ni shilingi ngapi za Kitanzania? Ambazo kwa mfano Yanga ama Simba ama Azam wanasaini deal kwamba bwana dola milioni 30 hizi hapa, mnatumia dola milioni 10 kila mwaka kwenye mambo yenu, we'll get there. Kwa hiyo ni ukweli tu ambao mtu ukiujua, next time kama shabiki unakuwa una manage expectations zako kulingana na timu yako na nafasi yake.
Mashabiki wa Yanga walikuwa na maneno yale ya chini chini kwamba kwa nini kocha habadilishi kikosi, kwa nini kocha anachezesha huyu achezeshi huyu. Lakini kuelekea kwenye mchezo wa dhidi ya Mtibwa Sugar, Gamondi aliuliza, mnataka nimtoe Aziz Ki aingie nani? Mnataka nimtoe Pacome aingie nani? Nataka nimtoe Clement Mzize aingie nani? Hebu nipangieni nyinyi. Lakini siku ya mechi tulishuhudia rotation ilifanyika kubwa sana. Tutegemee kikosi cha design gani ambacho Yanga inaenda kuiface Medeama kutokana na kile ambacho mwalimu alichokifanya kwenye mchezo uliopita?
Medeama sio Mtibwa. Medeama sio Mtibwa kwa maana kwamba zile space ambazo Mtibwa anaweza kukupa ukiwa unacheza, Medeama hawezi kukupa. Ama kama Mtibwa akikupa space mara 5, Medeama atakupa mara moja alafu ndo mara hiyo hiyo. Kwa hivyo sitegemei, unajua sometimes wachezaji lazima wajiweke katika miguu ya hawa makocha. Kazi ya ukocha ni ngumu sana brother. Kazi ya ukocha sio rahisi, especially kwa hizi timu ambazo kila mtu anaongea. Maanake unajua shida ya timu za wanachama, kila mtu anaongea. Unajua kwa mfano Azam, wakati mwingine faida ambayo wanayo, ambayo kuna muda huwa inageuka inakuwa hasara, ni kwamba ni timu ambayo wamiliki wake ni wachache. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwa convince wale kwamba bwana hivi na hivi. Lakini sasa kwa mfano kama Simba, wakati klabu inajaribu kujenga umoja kule, leo kuna mtu anaibuka anakuambia wachezaji wanachezewa. Kwa hiyo ndio changamoto hizo. Sasa unapozungumzia rotation, uhalisia hata ufanye rotation vipi, uhalisia utabaki kwamba kila timu ya mpira wa miguu duniani ina kikosi cha kwanza. Na tunaposema kikosi cha kwanza, kikosi cha kwanza kitakuwa na wachezaji labda 15 mpaka 18, ambao katika hilo kundi utakuta goalkeeper, mshambuliaji kiongozi namba 9, midfielder na labda central defenders wawili au ni mainstays.
Nenda Man City utakuta Rodri panga pangua, KDB akiwa available panga pangua, Haaland akiwa available panga pangua, Ederson akiwa available panga pangua. Kwingine huko ndo mtajua wenyewe kwamba leo anaingia Julian Alvarez, leo anaingia Doku, leo anaingia Grealish, lakini uti wa mgongo wa timu ni huo. Sasa hata Yanga, of course nucleus ya Yanga inahusisha wale attackers watatu ambao ni Pacome, Aziz Ki na Nzengeli. Washambuliaji wale wawili ni whoever anayecheza, kama Musonda ama Mzize, ama kuna wakati hata Aziz Ki nadhani kwenye mechi zetu hizi unaweza ukamwanzisha kama mshambuliaji na akakupa kitu. Chini pale kuna Aucho, naye ni mainstay ambaye atacheza pembeni yake. Sasa ni whether ni Muda ama Shua ama nani, so huo ndio uti wa mgongo wa timu. Hata leo hii kwa mfano kama wewe ungekuwa shabiki wa Yanga, tungekupa ukienda kuhudhuria mazoezi utachagua tu, wanaweza wasiwe hao, labda utapendezwa na Skudu ndio utamfanya awe mainstay kwenye nafasi fulani, alafu nafasi zingine ndio hizo zitakuwa za kugombea. Lakini pia sometimes kwenye huu mpira wale watu ambao ni favorite wako kwenye kikosi cha kwanza wanaweza wakakumbwa na matatizo ambayo yakakulazimisha wewe ufanye rotation. Kuna mchezaji kaenda kucheza national team kaumia, utalazimika tu kufanya rotation. So maisha ya kocha sio mepesi, na kuna msemo mmoja wa Waingereza wanasema you are damned if you do, you are damned if you don't, kwamba yani wewe unaharibikiwa ukifanya na unaharibikiwa usipofanya. Yani kocha anaweza akafanya rotation si umeona amefanya rotation watu wamefurahi. Unakumbuka maneno yaliyoongewa walivyocheza na IF?
Maneno yalikuwa ni makali sana.
Umeelewa? Ndio maisha ya kocha hayo, kwamba you are damned if you do, kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Ihefu, you are damned if you don't, kwamba hii angewapanga wale wale angelaumiwa kwamba tumeshinda, lakini kuna game ya Medeama bwana, unajua. Kwa hiyo maisha ya makocha sio mepesi kama ambavyo sisi wa mashabiki, na mpira pia hauchezwi mdomoni. Hawa makocha wanakaa na wachezaji, wana spend nao muda, wanajua tabia zao. Sometimes wewe unataka mtu acheze, kumbe kakosana na kocha. Sasa kocha mpange mtu ambaye hana nidhamu. Sometimes wewe unataka mtu acheze, kumbe kuna sababu kwa nini huyu mtu aperform. Labda huyu jamaa yeye anacheza vizuri mechi za nyumbani tu, mechi za ugenini hachezi vizuri, na nyinyi ndio mnataka apangwe. Na kocha hawezi kumtupa chini ya basi aje awaambie huyu mchezaji wenu huyu hachezi vizuri, hawezi kusema hivyo. Umeelewa? So mimi Gamondi ni mtu ambaye anajua kazi anayoifanya. He knows football. Kasafiri kutoka Argentina huko kuja Afrika hapa, anafundisha mpira miaka mingi, kafundisha Mamelodi Sundowns akachukua ubingwa. I believe anajua mpira mwingi sana kukosolewa na mashabiki. With all due respects kwa mashabiki na wanaipenda timu yao, wanaupenda mpira na wanaujua. I wouldn't say mashabiki ni watu ignorant, lakini lazima sisi kama mashabiki kuna muda ufike tuheshimu tu kocha kile ambacho anakifanya na tuelewe ugumu ambao uko juu yake, kwa sababu anaweza akafanya rotation, anaweza asifanye rotation na akafungwa, kwa sababu ndio nature ya mchezo. Sometimes matokeo tu hayaji kwa sababu haijaandikwa sehemu yoyote kwamba wewe kila mechi utakaocheza utaenda kushinda. Kuna mechi ambazo mwenzio hiyo siku labda maombi yake yamesikiwa vizuri, kwa sababu wote tunajua tunamuomba Mungu ujue. Kwa hiyo Mungu ana maombi mengi sana anayasikia. Kuna siku maombi yanasikiwa ya watu wengine, na ndio maana huwa tunasema kwamba mapenzi yako yatimie, kwamba wewe kitu ulichokiomba leo hakijaendana na mapenzi ya Mungu. Wewe mapenzi ya Mungu ni maombi yako ya leo yatimie labda mwezi wa 3. So leo mpinzani wako kaomba vizuri, kapata yeye ushindi, wewe utamlaumu kocha?
Bwana Wydad tumempa asilimia 60 ya kushinda mchezo. Young Africans dhidi ya Medeama.
Kwenye game ya Yanga na Medeama, mi Yanga nimempa 95. Yeah, nimempa 95. Medeama nimempa asilimia 2, zile tatu ndo nimebakisha kwenye sare.
Okay. Bwana, mimi nilikuwa na Geoff Lea. Bwana bro, mimi nakushukuru.
Shukran na yeye pia.
Bwana, mimi nilikuwa na Geoff Lea hapa, tulikuwa tunapiga naye story kuelekea michezo ya Simba na Yanga wiki hii. Kesho tunashuhudia mchezo wa Simba, lakini kesho kutwa mchezo wa Yanga dhidi ya Medeama. Kesho nini kitakachozaliwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa? Asilimia 60 amepewa Wydad Casablanca kushinda huo mchezo, lakini asilimia 40 amepewa Simba. Tusubiri tuone kipi ambacho kitakachojiri. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV.